Sana. Timu ya soka Tanzania Taifa Stars imefanikiwa kusonga mbele katika michezo wa kuwania kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia Urusi 2018 licha ya kufungwa goli moja na Malawi, ambao kwa sasa anasonga mbele kwa ushindi wa jumla magoli 2-1 kufuatia ushindi wake wa 2-0 katika mechi ya kwanza katika uwanja wa Taifa Jumatano iliyopita. Kwenye mtanange huo Stars iliyoanzisha baadhi ya nyota wake kimataifa Mbwana Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu, huku ikimchezaji Mrisho Ngassa akianza kama mchezaji wa akiba, huku Malawi pia wachezaji wake wa kimataifa akiwemo Christopher Banda ambaye leo ameifungia timu hiyo goli kuna kwa dakika 42 na kupeleka kwa wakati wa mapumziko Stars ikiwa nyuma ya goli 1-0. Kipindi cha pili kilianza kwa kocha Charles Boniface Mkwasa Master kwa kuingiza Mrisho Ngassa pamoja na John Bocco aliochukua nafasi ya Saidi Ndemla pamoja na Farid Musa, jambo lililoimarisha pia ulinzi na katika kikosi cha Stars na kupelekea mpaka dakika 90 Malawi wakisalia na goli 1-0. Kufuatia kusonga mbele, Stars itapambana na Mbweha wa Jangwani Algeria kwenye mechi nyingine kuwania kufuzu kwa kombe la dunia itakayofanyika Novemba 14 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.